Rais wa Kenya William Ruto yupo katika orodha ya marais matajiri zaidi barani Afrika. Vitu vya thamani anavyomiliki Rais Ruto hakika vitakushangaza kweli kweli. Rais Ruto anamiliki vitu vya bei mbaya, na leo Bongo Supa Media tunakwenda kuangaza vitu 7 vya thamani anavyomiliki Rais wa Kenya William Ruto. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Kitu cha kwanza cha thamani anachomiliki Rais Ruto ni bima ya Amaco, kwa maana Amaco Insurance. Rais Ruto ndiyo mwanahisa mkubwa zaidi katika kampuni hii ya bima ya Amaco, na kama ambavyo unatambua kuwa kampuni za bima huwa zinapata faida nyingi kweli kweli kila mwezi, kwa maana kampuni za bima zinaingiza mamilioni kila mwezi, na Rais Ruto katika kampuni hii ya bima ya Amaco, kwa maana Amaco Insurance, yeye ndiyo mtu mwenye hisa nyingi kuliko wanahisa wote. Hivyo yeye kwa mwezi anapata kiasi kikubwa sana cha fedha kuliko mwanahisa yoyote yule wa kampuni hii ya bima. Lakini pia kampuni hii ya bima inapatikana katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Kitu namba 2, saa ya thamani iitwayo Hublot Big Bang Rose Gold. Saa hii ni ya mkononi ambayo ina gharama kubwa sana, ambapo saa hii inauzwa kwa pesa za Kenya, kwa maana Kenya shillings milioni 2.6, ambapo kwa pesa za Kitanzania ni zaidi ya milioni 53. Hivyo Rais Ruto katika mkono wake anavaa saa yenye thamani ya milioni 53 pesa ya Kitanzania, huku kwa pesa ya Kenya ni zaidi ya milioni 2.6 kwa pesa ya Kenya. Hakika Rais Ruto ni mtu mwenye fedha nyingi kweli kweli. Tathmini, mtu ambaye anaweka milioni 53 katika mkono wake tu, wakati baadhi ya watu huo ni msingi ama ni mtaji mkubwa kweli kweli, milioni 53. Kitu namba 3 ambacho anamiliki Rais Ruto ni 68 Hotel au 680 Hotel. Hoteli hii anamiliki Rais Ruto, ambapo ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Rais Ruto alinunua hoteli hii kwa pesa ya Kenya bilioni 3, ambapo ripoti mbalimbali zinaendelea kusema kuwa katika malipo Rais Ruto alilipa kwa awamu mbili, kwa maana awamu ya kwanza alitoa bilioni 1.5, kwa maana ni pesa nusu ya malipo, na baadaye akamalizia fedha zilizosalia, kwa maana akamalizia bilioni 1.5 mpaka hapo ikakamilika orodha ya pesa bilioni 3 fedha ya Kikenya hiyo. Hivyo Rais Ruto anamiliki hoteli nzuri kweli kweli ya kitalii yenye hadhi ya nyota 4. Hoteli hii inapatikana katika jiji la Nairobi. Hivyo Nairobi ni maeneo ambayo Rais Ruto anapiga zake pesa, amewekeza kweli kweli katika jiji la Nairobi, moja jiji bora sana barani Afrika. Ndio maana Rais Ruto amewekeza zaidi katika jiji la Nairobi. Namba 4, Rais Ruto anamiliki helikopta za kampuni ya Eurocopter, na taarifa zinaeleza kuwa Rais Ruto anamiliki helikopta zaidi ya 3, na helikopta hizo anazitumia katika ziara zake mbalimbali ndani ya nchi ya Kenya, ziwe ziara zake za uraisi. Lakini pia kabla hajawa rais, Ruto alikuwa akitumia helikopta zake katika safari zake mbalimbali za siasa kwenda kuomba kula, na katika harakati mbalimbali za kampeni Rais Ruto alikuwa akitumia helikopta zake. Hivyo Ruto ni mtu ambaye anamiliki helikopta 3, na taarifa mbalimbali na ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa rais huyu wa nchi ya Kenya helikopta moja alikuwa akinunua kwa pesa za Kenya milioni 300, na zipo helikopta 3. Hivyo ametumia zaidi ya bilioni 3 kununua helikopta. Usijisumbue kukonveti pesa hii ya Kenya bilioni 3 kupeleka katika Tanzania. Hakika ni fedha nyingi kweli kweli. Hivyo Rais Ruto ni mmoja ya mtu ambaye anamiliki helikopta 3 zenye thamani ya bilioni 3 za Kikenya. Namba 5, Rais Ruto anamiliki jumba la kifahari katika mtaa wa matajiri uitwao Karen, na jumba hili la kifahari limejengwa katika kipande cha ardhi chenye hekari 10 na lina vitengo mbalimbali. Kuna jengo la ofisi, kuna karakana, bwawa la kuogelea, vyumba vya wafanyakazi na vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana katika jumba hilo. Na ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Rais Ruto ametumia Kenya shillings milioni 453 kujenga jumba lake hilo la kifahari.
Moja ya jumba ambalo linapatikana katika maeneo ya kitajiri kweli kweli yaitwayo Karen. Namba 6, Rais Ruto pia anamiliki jumba lingine la kifahari linalopatikana Uasin Gishu nchini Kenya. Jumba hili limegharimu bilioni 1.2 kwa pesa za Kenya. Jumba hili linalopatikana Uasin Gishu katika mji wa Eldoret lina uwanja wa ndege binafsi, kwa maana helikopta zake Ruto zinatua katika jumba lake hili lingine la kifahari. Lakini pia jumba hili limejengwa katika ardhi yenye hekari 20, kwa maana jumba hili ni kubwa kuliko lile jumba la kwanza. Lakini pia kuna mabwawa mawili ya kuogelea, maktaba, ukumbi wa michezo na vifaa mbalimbali vinapatikana humo. Ni jumba ambalo limesheheni vitu mbalimbali, jumba la kifahari lililojengwa kwa pesa za Kenya bilioni 1.2. Namba 7 na mwisho, Rais Ruto pia anamiliki magari ya kifahari, magari ya thamani. Hakika Rais Ruto anamiliki gari aina ya Range Rover Sport, ni moja ya gari la thamani kweli kweli. Lakini pia anamiliki Toyota Land Cruiser V8, ni moja ya gari la thamani kweli kweli, na viongozi wengi kutoka nchini Tanzania wanamiliki gari hilo. Lakini pia magari mengi kwake Rais Ruto yana bullet proof, kwa maana hayaingizi risasi. Pia Rais Ruto anamiliki gari aina ya Mercedes Benz, moja ya gari lenye gharama kubwa kweli kweli. Hivyo Rais Ruto ni mtu mwenye fedha hasa. Na pengine mtazamaji wa Bongo Super Media una swali unajiuliza kutokana na asset ama vitu ambavyo anamiliki Rais Ruto. Je, ana utajiri kiasi gani mpaka anaweza kumiliki vitu vyote hivyo? Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba rais wa nchi ya Kenya William Ruto ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 480, yani ni zaidi ya bilioni 48 mpaka 50 pesa za Kikenya. Hakika jamaa huyu ni tajiri kweli kweli, ni miongoni mwa matajiri wakubwa barani Afrika. Kuwa na kiasi hiko cha fedha ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho anacho Rais Ruto. Hivyo Ruto yupo katika orodha ya marais matajiri zaidi barani Afrika. Mtazamaji wa Bongo Super Media, yapi maoni yako kuhusu video hii? Andika hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.